Hello guys, welcome back again. So today we are having a different kind of video and unaona hii karatasi nimebeba, imebeba maswali na zinaniasha.
Na mi sina.
Zinaniasha, but anyway, leo niko na director wangu hapa and I'm going to ask him questions na pia yeye ataniuliza, maybe we expound kidogo na any question that inataka some kind of expounding. So let's get to my first question. Hata hiyo siangalia hapa, hiyo nilifikiria asubuhi.
Mhm. Hata sijui audio kama inafaa hapo.
Hebu angalia.
Ah, iko sawa.
Ehe.
Endelea.
So question number one.
Mm.
Sai, Ukipea dem ball.
Mhm.
Ehe.
Okay.
Advice yako ama si advice yako, what will you do?
Okay. I'm not answering from experience.
No, ukipea tujasema umepea.
Ni sawa, ni sawa. So, anyway, Mimi, I think I actually love kids.
Mm.
As in, I love kids.
Mhm.
I love hanging out with kids, nini.
Mm.
Hata when growing up, most of my friends were younger than me. They were kids, yeah.
Mm. Mhm.
So, in that regard, mi nikimpregnant dem, happen eti nimempa ball, I'll rather keep it.
Mhm. Mm. Mm.
I'll actually advise her to kai, like maybe to tuone vile tunaweza raise.
Mm. Ah, okay, vile mnaweza raise, but sasa my question, okay, usha answer, but will it be, yani ni kitu inaweza fanya umuoe ama uta decide, okay, let's co parent, ama ita determine kama unampenda in the first place as a person minus the pregnancy?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. I rather mm-hmm. Yeah, ita depend hapo entirely cause now kama simpendi, like unajua sometimes relax.
So ulimpea ball aje?
Si ati lazima upende mtu ndio umpe ball.
No, ulimpea ball. Okay.
Cheki. Kuna hizi scenario unaweza jipata na some entanglements or something like that, yeah? They're just relationships for convenience.
Okay.
Najichomea.
Ati?
Cheki guys, before hata niendelee, me I'm very single.
No, mi nauliza tu, it's just a question.
Ni sawa.
Okay.
So anyway, ita determine kana mpenda before hata tu si unaona kuna sometimes by the sea, ni ile maybe wewe hujapitia hapo, but kuna some relationships za convenience, so mnaweza end up in that process mmepata mtoi, like demu amepata akona ball right now.
Mm. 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 Are you in a convenient relationship?
I can't answer that without my secretary's approval.
Okay.
No, I'm not.
What I know in life, mtu akikataa kujibu swali, it is because it is true.
Okay, I don't know. I'm not. It's true. No, it's not.
Okay.
It's not.
Another thing, what's your greatest fear in Okay.
Hata sijamaliza hiyo. Sasa ako na maswali mingi, ako na kiherehere, anataka tu kunimaliza.
Ay, sijui tutapatwa part 2, part 3. Ehe.
In short, ina depend kama anampenda.
Mm. Mm.
Ndio like inaweza determine kama tunaweza lea kama parents ama co-parenting, but kama tuseme sahii maana nijipata kwa hiyo situation na hakuna demu napenda sahii, I think we can do co-parenting.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Yeah.
What is your greatest fear in life?
Greatest fear.
Mm-hmm. Anyway, shh, ehe. Your question. Ishakuwa ni yangu. Naona penye unanipeleka, it's your turn. Ask me a question.
I ask you a question.
Yeah.
You're married, right?
Mm-hmm.
Ile mkiwa kwa nyumba and then unaingia, si kuna time unaweza ingia WhatsApp, unaona husband wako ako online, ana chat, na umeona tu ana type, ni keyboard warrior, and then you're there with him na hata kutext wewe, like what do you feel?
Mm. Mm-hmm. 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 Mm.
How do you handle that?
Okay.
Mm-hmm.
For me, si chatting na yeye.
Yeah. Okay.
It's very rare. Na mostly chatting yetu inakuanga like maybe sending me a funny video or something educative, kitu kaa hiyo, but really ati chatting ati sasa no.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ni ngumu sana unless maybe normal messaging, maybe niletee kitu fulani, na that is mostly akiwa yuko kwa nyumba.
Aha.
But hivi ati ako pale ati sijui hivi, I never. And kwa simu yake I don't really care what he does.
Okay.
Kwa simu yake sitaki kujua akifinya simu ni nini anafanya.
Kwa sure we si DCI.
But no, mimi by the si DCI, but if you want me to be one, I'm the best one.
Eish.
Like kuna time naweza sijui ni kitu tu women wako nayo, like kitu tu inakuhit tu mali umekaa, something is up.
Intuition.
Unajua something is up, na actually something is up. You actually go and find something is up.
Hiyo something ni gani?
Eh? Something like ana chat na mtu, unaona, na huyu mtu maybe ni dem.
I see.
Ama maybe nitasema aje, yani there's something fishy anafanya, but hizo siku zingine hujai feel something wrong akiwa kwa hii simu, but today for some reason something is disturbing you, unaona? So mostly unapata me, by that I will not react kwa hiyo moment, but niko nayo hapa hapa, nimeiweka tu hapa kwa wewe.
Uko nayo.
Okay, itafika tu point nitajipata na hiyo simu and I'll find what I want and it will go down.
Okay. Hey.
Hata ka ita take month, sina haraka.
Mnajua pin za mwingine?
No, I don't have to know your pin.
Oh, taingia tu.
I don't have to know your pin, but ile time nitaguess kitu, nitapata pin yako.
Utapata pin.
Yes.
Sawa. So, you asked me about my greatest fear in life.
Your greatest fear?
Kukosa.
Kukosa as in lack of,
Like resources. Yeah, majorly resources.
tuseme tu lack of money, yani ile yenye maybe you cannot cater for yourself.
Yes. Yes.
That's your greatest fear.
So that is my greatest fear because I think nimekuanga kuna some situations nimekuanga nazo, like nimekuanga in where you end up maybe like hauna kakitu, unaona vile maybe kulelewa, like umelelewa in such a setup yenye mko na upungufu fulani, and then saa hiyo imekuanga ikini drive in whatever I do, I have to get, yes, ndio nisijipata hapo kabisa.
Usijipata hapo tena.
Like that is actually my greatest fear. Staki mimi nijipata hapo, staki anybody close to me ama any family member like ajipate hapo. So I'll make sure nimewatoa kwa hiyo situation na mimi nimejitoa.
Yani you'll do what you can do.
Yes.
Okay. Na wewe? Una questions?
Ma questions zinakuja tu.
Niambie.
Sasa actually nyinyi like wewe na hubby mko na any secrets from each other?
I understand. Okay, first of all, secrets.
Yeah.
Secrets in terms of, unajua secret ni secret. Sasa siwezi anza kwa
So kama kuna secret, you have a secret, you get
me, okay, personally me, I have my own secrets.
Okay.
Not secrets at maybe venye tuko married or something, like maybe my childhood, growing up, nini nini. Kuna vitu nishamshow, yes, those that are important.
Okay. Yeah.
Unaona, those that he should know. So that huku mbele tusikosane bure. Things like I have a kid, hiyo anajua, and anajua what transpired.
Yeah.
Yani story ya huyu mtoto anajua, si story atakaanza kuuliza, ai, na kulienda aje, kwani what happened? No.
Yeah.
So it's something that he knows. Na in fact, for me, nilimwambia niko na mtoi hata kabla nikatie.
Okay.
So me, I'm that person mwenye, hata if I go anywhere, the first thing you'll know about me even before you know my name is that I'm a mother.
Yeah.
So we kama kuna mstari unatupa, we tupa tu ukiwa na hiyo idea.
Na hiyo stuff sijui mbona kuna dem fulani tulianza kuget because okay, I was at this event, tumepatana na huyu dem. She's cute and all, and I hope nitamtumia link awatch. So tulianza tu kuongea, kuvibe tu, she's a producer and direct and all that. So like alifika after the event, we actually left together because we were going same way na wote had to drive, so tulitumia mat. So in the mat tulikuwa tunaongea, I think, and then out of nowhere she's telling me, by the way, I have a kid, she's 3 years old.
I mean, yeah.
Hata nilimuuliza baadaye, mbona uliniambia, like Why?
Mi by the hata mimi niliambianga hubby wangu hivyo, like before hata nijue intention zake nilimshow hivyo, and I wanted to know because by the dem huko ana intuition like this guy kuna venye kuna kwenye anaenda kabla afike huko, kuwa na hii idea by the as you go this way, remember I am this.
Why would you do that? Hey.
So for me by the way, it made him like stop coming after me for like a day, and I think it's like he was digesting, okay, sasa alafu unajua
Ah. Yeah. So toka hapa kuja akiwa ako serious. Unajua what you're going to.
we tu jua, we jua tu situation yangu ni hii, and I'm not ashamed of my kid, and I'm not going to stay with a person who is ashamed of my kid.
Yeah. Yeah, for sure.
So that's hiyo tu ndio naweza sema, hiyo ndio kitu yenye si, hata dem yoyote usiificha such a thing, because huu ni mtoi ana grow.
And grow.
Na the fact is anajua mi ni mama yake.
Yeah.
So siku moja akiappear kwa mlango wangu aniambie "Mom," then what will I tell people?
By the
Like how you are not going to it, like na feel it will break that child a lot for somebody now to start questioning you about her.
yeah.
So atakuwa zile za kwani when did you erase me, kwani mi ni kitu uliandika karabu, unajua?
By the way.
So about secrets, kuna vitu pia huwezi mshow. Things like body count. Hizo ni vitu gani unaambia watu?
I think I have my next question.
Unamwambia nini?
Yeah.
You know, and what else? Your family, ntasema kuna secret, every family has a secret, is their own baggage and anything, everything else. Unamwambia na maybe is the kind of person mwenye ataziuse against you.
Zitumie.
Maybe mmekosana, anaanza kukuambia
So confirm. Endelea.
oh, maybe this is why this and this is hizi ndio vitu zile, that's why hizi vitu zina happen kwenyu, ama that's why, unajua vitu kama hizo. And then pia as much as history ya kukuwa na mtoi, don't tell this person details on what happened between you and whoever was the father, because chances are atatumia against you. Hata ndio maana fulani alikuacha sijui. Mwambie tu baba huyu mtoto ni 1 2, mtoto wangu ni 1 2 na mimi ni 1 2.
That's it. Yeah.
Ehe, ishie hapo. Hizo zingine ni zako.
So kwa relationship haiko fun kukuwa na tu vitu fulani like zile ni two secrets maybe, ama like vitu unajua about your partner, usizieke like kukuja kuzitumia kama ammunition later on. Hakuna hiyo si hizo ma like ile kuzitumia yeah, I guess.
Ammunition as in? Or like kumuattack. Kuna vitu kama ina happen kwa marriage, venye mmeoana, kuna vitu zimehappen hapa katikati, hiyo ni sawa.
Yeah.
But whatever you came with, say what you can deal with later.
Oh, yeah, yeah.
Yeah.
By the way.
But zenye zimehappen mkiwa married, as in, hata utake kuhide usihide, everybody saw them as far as the two of you are concerned.
Sawa.
Yeah.
Go to your list.
My list. My list. If you were to define me, nitasemaje? What do you think of me as a mother? Yani mimi, hiyo time yote umenijua as a mother, unaweza ni define ama unaweza sema what kind of a mother am I?
Oh, yeah. Okay. First I can say, and I actually told you, like me personally, growing up, I didn't have a close relationship with my mother and family members. And right now, maybe what I'm doing is trying to reconnect, like kufanya hiyo nini ikue at least hiyo bond iwe. I told you in a similar regard, like I like what you have with your kids, eh? Oh, okay, sijui deeply deeper, lakini what I know is mko close. Cause vile hata huwa tunafanya tuna shoot nini, watoi wakuje, maybe ametoka shule, like vile mnaongea sometimes hata nilikuwa naona ni kama we ni big sister kwao. So like I actually envy that and I like that, like you're motherly towards your kids, you're friendly towards them. So in some aspect maybe hata wanaweza kuwa wanakuregard kama friend yao, unaona? Yes, so yeah, in many words that is what I can say.
Okay, thank you. Aya, aya, eh.
Yes. Sasa hata nimesahau. Yeah.
Hata umesahau.
By the way, sikuwa na list. Unajua naendelea kuregenerate tu list.
We regenerate tu. As I regenerate my mind with these ones I've written here.
Yeah.
Okay. Aha. Nikidhani this is not a new aspect because huwa unaisema kwa videos zako za parenting, like your housewife. What does it take to be a housewife? And like huwa unakuanga na any regrets?
Okay, regrets. Siwezi sema niko na regrets because na feel like I'm giving my children my all. Like I am here.
Okay.
Wakienda nje wakicheza, they come back, they'll find me here.
Okay.
Na kama tasema je, na kama siyuko hapa pia wao wako. They are where I am. Unaona? So for me sina regrets. Kitu naweza sema if like first nitasema my kids first, second borns who are twins na wenye wanafuata wameachana 8 years.
Yeah. Okay.
So hiyo time it took me a lot of nitasemaje, hii time ilikuwa time ya kutafuta, so acha niseme kutafuta ilikuwa time ya kuhustle.
Yeah.
So I have my own way out, like naweza fanya vitu as much as niko kwa nyumba, naweza fanya vitu zangu na I do my nini na online businesses.
Yeah.
I niko sahi YouTube and I also sell a lot of things around here, this area.
Yeah.
So si feel like I'm losing on anything. And then I also feel like if you really are my friend, you should check out on me.
Yeah.
Like check on me, uniambie uko aje. If you are not checking on me, then you are never my friend. So for me, my kids are my friends.
Mm.
Yani ni wale watu tunakaa chini tupige story.
Yeah.
Wanaweza toka nje waniambie, "By the way, this has happened out there." We talk about it so that tomorrow akienda nje, yani kuwapatia hiyo confidence ya kuface life. You don't have to go out there, mtu anaku accuse of something you never did and then you are scared of going out. Sasa ataniona aje? No, if you didn't do it, go out there. That's their business.
By the way.
Yani face your like face your fears. So me si regret because I am 100% available for them. And naweza sema when you are married or when you become, not hata married, when you become a mother, it's never about you anymore.
Mm-hmm. Yeah.
It's about your kids. It's never about you.
Okay. It's never about your husband.
Huh? It's which it's never about you. It's about your kids. Hata for the man, it's never about him.
Ah, okay.
You know, sometimes hata ukitaka kuhanya, usemangi gai na bibi yangu.
Mm-hmm.
Itakuwa zile gai na watoi.
Now
Unajua? Hata dem amehanywa anataka kuhepa anasema gai na watoto. It's never about the husband or you, it's about your kids.
The kids. Uh-huh.
Because una feel, okay, yes, nimetoka, yes, and then now utawaambia what happened, because now kids, kuna watu, kuna age huwezi waambia vitu zingine.
Mm-hmm. Yeah.
Wataona tu vitu zikihappen, zina interrupt mind yao, inaenda huku na huku, they don't even understand what happened, what did not happen. So for me, I don't regret. I am here for my kids. I do what I want to do as far as kupata income is concerned, because mostly wewe kutoka nje kutafutana ni do.
Percent.
But if you can nini, kama unaweza pata income at the same time you can be there for your children, you are 2000% okay.
Yeah. Mm, that's lovely.
Yeah. Yeah, because now me personally, I don't believe in going out ati I'm out with my bae. Which bae? My baes are my kids. They are where I am.
But then she told me she can't go out with her hubby without going with the kids.
The kids.
Yeah.
Yeah, ile time watagrow yenye naweza wambia ndio hii food hapa, ndio hii hapa, mtapika hii, mfanye hivi, then I can go.
Uh-huh. Ah.
But not that I am gone, nimewacha na maid.
Mm-hmm.
How?
Mm, okay.
Yeah.
Before you ask me your next question, funda mitambo.
Tufunge vitabu.
Aha.
Iko sawa?
Zinaendelea.
So what ni?
Mhm.
Hey, when you become a father, what's that one thing that you'll teach your kids that you feel you were never taught?
Yes. Mm. When I become a father, first, okay, I've actually grown up without a dad, any father figure. So whatever I've learned regarding almost every aspect, it's self-taught. Yeah. So mimi nikikuwa father, I'll want to be available for actually most ama all nini, like kwa maisha ya huyu mtoto ama watoto, like nikuwe kule, niko available all through. I would want that. And then in terms of teaching them, ni kukuwa self reliable, like kudepend on yourself.
Self-sufficient.
Self sufficiency, yes. So juu like kuna aspects mingi utajipata like kuna scenarios mingi maybe utajipata in where ni wewe mwenyewe, whatever you Ni wewe unafaa tu kujitoa, like ni wewe unafaa kufikiria vile unajitoa kwa hii situation.
Ujitoe.
And then what if I as the father kesho siko? So unaona kama mimi ingekuwa maybe like I was like ni kama nilikuwa nimekuwa prepared for that, maybe ingekuwa on another as in ingekuwa different, eh?
Level. Yeah, the situations zingekuwa different.
Yes, but now mimi I'm a kid. Actually nilikuwa nursery going to class one, budangu akapass. And then from there now kuendelea, unajua even the mom is not there for you, like ako na mastress zake, ako na vitu zake, na ye she was a housewife, lakini sa vile buda alipass and then she wasn't doing anything, so ikakuwa like tumerudi zero. So tokapo ni kila mtu on his or her own, eh? Yeah, so me, if I'm a father, I'll be available. Nitafunza watoi wangu kujidependia, lakini pia wakuwe ready kukuja kuni confront, kuniambia anything, like communication ikuwe key. Yes, like ile mna communicate as a family in whichever scenario, in whichever, as in you have to communicate. Yes, I think that. And then another aspect yenye sijaona, like ile maybe ukiwata shule, umeenda shule the entire sijui umefanya degree, umefanya masters ama nini, you're not taught about money. Money matters. Kwanza hiyo ndio ilikuwa my next question nataka nikuulize. So like watu hawafunzwi juu ya money, and then you end up umegraduate kama sijui a high profile person, but hujui kujimanage, hujui kumanage pesa yako, hujui kubudget. Like you get a lot of money, you just squander.
Hauna plan.
Yes. So mimi naweza dedicate my, as in my time with the kids, teaching them about money. I think it's very important because money is almost everything, man.
Money is everything. Now the world has even made it so huko juu, yani that's what it is.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, I think that's it. Yeah.
Yeah, question yako.
Yeah.
Yeah.
Question yangu kwako.
Ehe.
Aha. Okay, acha nikuulize juu ya hiyo money matters. Do you think it's important kunini, like kuintroduce the money aspect to your kids and then maybe teach them from this level wakati wako wadogo?
For me, first of all, na feel first of all sitakangi watoto wangu washike pesa hivi kwa mkono. Sitaki washike pesa because first of all na feel like they get to know the value of money early. Alafu unapata mtoto a work hard ama maybe anafanya vitu fulani ama anaweza end up kufanya kitu fulani for money because anajua hii pesa ndio hufanya naweza buy kitu fulani.
Okay. Yeah.
So hata wakiwa shule, if they need something, I send it to the teacher awanunulie, unaona?
Okay.
And hata when we go to the maybe supermarket, even me, I don't carry my money, natumia simu because I don't want to teach them ati okay, pesa ni pesa. Nawambianga pesa ni muhimu, but kuna age. For me nilikuwa na feel like ukifika maybe 13 years now I buy them some kind of kitu ya kusave, so waanze hiyo, wakuwe na hiyo saving culture, because I think for me saving culture imenisaidia sana. Like wow, like mimi ni saving machine, like I can save, kusave, I can save, please.
Saving machine.
Like if kama ninapata chama next month, trust me, I have a whole plan kwa kitabu.
Yeah.
Hiyo pesa ikifika, kitabu inafika, nasema okay, nilisema aje?
I do this, I do this, I do. By the time I'm waking up from that book, sina hata bob. It has gone where it was supposed to go.
Okay.
Like na believe like mtu yoyote anaingia chama, anaingia welfare, anaingia wapi, ana save pesa kwa account, anafanya, you have a reason why you are doing that. Unaona? So make sure hiyo reason is what you actually end up doing. Usi end up kufanya kitu alafu ufike ufeel like, what, na see I was supposed to do this. Now you see you are remembering after you've finished the money.
Yeah, sure.
Alafu sasa unaanza kusema, wale watu wanasema ngati nikipata do nitafanya, nitafanya.
Mm-hmm.
Do ikipatwa akukwa bana koto kwa mtaro. After 3 days nikipata do nitafanya.
Nakumbuka.
Unaona?
Yeah.
So for me I feel like saving culture ni kitu nafaa kufunza watoto, but there's an age.
Okay.
There's an age. For me, like right now kuna pesa wana save.
Mm-hmm.
But ni mimi nawasavia. Saa zingine nikikosa do nachukua natumia, but I know I owe them something.
Nachukua.
Unaona? Yenye maybe wakienda mahali wananiambia, "Mam, sile pesa yetu hivi na hivi," you can buy them something. But so unajua hiyo they won't feel hiyo saving aspect. Saving aspect poa ni ile yenye ndio hii pesa yangu nimeweka hapa leo, acha nitoe 2 bob.
Okay.
Unaona, that's the saving yenye utafeel yenye I'm doing something.
Okay.
So like for me, wakati when I gave birth to them, that was 2012. I was working hapa AA and nikaacha job.
Mm-hmm.
So because the pregnancy ya twins, it was terrible, like hizo first months it was hiyo inaitwangaje, first trimester, whatever, ilikuwa too much, I could not bear it.
Yeah.
So ile wakati wa nimekaa home nikafika nikazaa, the first 2 years hakuna kitu ningeambia mtu naweza fanya. It was because me in my life sijaiandika maid. Even when I had the twins, I have never. It has always been me and me alone and my hubby. Ile yenye kama nataka kupumzika, nataka kufanya kitu, ananishikia, anafanya hivi hivi. It has always, inaitwaje hiyo, kusaidiana.
Mm-hmm. Yeah.
So nikaanza, I think unajua hizi vitu za malimali na hizi mkebe, I was buying one every month and I had a book.
Mm-hmm.
I had to save 100 shillings a day.
Mm.
I saved that for 2 years.
Wow.
So when I nikitoa boxes, nikitoa hizo chupa ama ndio cans chini ya bed, they were 24 and I saved almost 200K.
100 a day for 2 years. Mm-hmm. Mm.
I opened my M-Pesa, nikanunua line, nikalipa nyumba like 3 months and I was working.
Mm-hmm. Yeah.
So I was carrying my kids hapa na hapa, tunaenda job na tunarudi like hazia anaamka asubuhi anaenda kunifungulia, nikimaliza shughuli za hao naenda, yeye anatoka naenda shughuli zake.
And then, oh,
Hiyo ni kusaidiana, unaona? So hapo ndio nikakakaa nikaanza, I mean, I believe by the way when you go out there is when mind yako inafunguka.
inakufunguka. Yeah.
Mind yako inafunguka, you get to see other things that you can do apart from hiyo yenye unafanya nini nini.
For sure.
So I did a lot of things. That's why I'm telling you, hiyo time, hiyo 8 years, I really did a lot na ilinisaidia sana. And kuna vitu mob nitakuja kuambia story mkikuwa subscribers wengi. Siwezi waambia hapa hivi story alafu mko subscribers sijui nini. I cannot be out here selling myself to you.
Tafuta, tafuta, ongeza audience.
Ongeza audience.
Mwambie story mbio.
Eish, niko na story ya kuambia lakini hell no, siwezi ambia watu wawili.
Eh? Yeah, okay.
So unasikia? So hiyo time yote it helped me na, at least hiyo ndio time niligrow hiyo saving culture.
Okay.
Like I had a very strict saving culture yenye hata mpaka wa leo iko kwa mind yangu.
Yeah.
I can have a lot of money kwa mkono yangu, but it iwezi dawn on me that I'm supposed to go out somewhere and enjoy myself.
And enjoy. Yeah.
Maybe naweza panga niseme certain month I want to do something for my family.
For sure.
Then we go, najua tu this money is meant for this. So when you hata when you are even helping your parents, don't do something that utafika ufeel like, wow, kaa singepea madhe hii do, by the way hii do ingenifanyia hivi, because you will not get blessings from that.
Yeah.
Yani wewe so wewe weka tu do mahali ukisema, this year nataka kufanyia madhe kitu fulani, how am I working towards that?
Utakuwa na feel
Anza tu kuweka do ukijua hii ni do ni ya madhe, hii do ni ya madhe, si do yangu. So the time then utafika una, nitasemaje, utafika una do hiyo, una do whatever you are supposed to do for your mother, you won't feel hiyo.
Mm.
Because it was meant for that. So for me, money matters, but kuna age for you to introduce your kids to that. And it's also a good culture, but let them grow. Wacha watoto wakue watoi. Let the kids be kids.
Kids. Kuna wengine we were never kids, manze.
Usi let kids be kids. It's like wewe kukosana na bwanako and you're busy kuongea whatever it is that is happening between the two of you mbele yao. No, let the kids be kids.
Kids.
Afadhali awasikie mkishout, but awasikie hata mnasema nini. But they shouting because I also feel like it's okay for them to hear you shouting, because they will understand when they get married that kuna kuanga na kushout ikwangi roses.
It's not all roses.
Ati anaenda sasa kwa bwanake, bwanake akamwambia kwenda huko, alibeba vitu akakuja kwako juu yeye hakusikia hiyo kwao, ama yeye hakusikia hiyo kwao.
Yeah.
Sasa yeye ana work na nini, ndasema aje, ana do benchmarking na whatever happened kwao. Kama haiku happen, yeye akiambiwa unakaanga aje, yeye na suitcase yake kwako. Why? Hakuwahi sikia any arguments. Yeah.
Mm.
Oh, my question. Ai, how dare me?
Ashasahau.
Hey. If you were a woman, ungekuwa mwanamke siku ya leo, what you will never do? Ni nini hutawahi fanya ukiwa mwanamke wewe? Ah, shasha.
Eh, I think inakuanga na like a very creative mind ama na hyper, niseme nini, hyper imaginative mind, lakini sijaifikiria eti kukuwa dem ama lady.
If you are a woman. I mean, imagining. You imagine.
Eh, una imagine unafanya
Ai. Ha, wewe nawafagia hii town.
wakunywa kwa wakunywa. Sikia tu, sikia tu, this is what they imagine and then hawataki sisi tufanye.
Because that's why God never gave me that, because oh, I'll destroy the town.
Eh, ungemaliza.
We niambie.
Eh, umeuliza nini singefanya?
Nini hungefanya?
Nini singefanya? Peana peana.
Kupeana peana.
Yeah.
Unajua kupeana ikwa
Gifting. Wewe tunaongelea juu ya gifting.
what are you gifting?
Utafukuzwa hapa.
Okay.
Eh, as you say, if I were a lady, what couldn't I do?
Utapeana peana. Okay.
Oh, okay. If I were a lady, actually, acha nikuwe serious. Singe depend, singetaka kudepend maybe on a guy, on men. Yeah, cause kama hii nini, hii dependency ya kuna many ladies ni some wenye wako kama self sufficient ama self reliant. Wengi wengi utakanga tu men wa provide, cause hata mi nimekuwa na experiences whereby tuko na like maybe niko out na beshte yangu dem, we're in the same kada, ama she's even earning more than I do or something like that, as in tuko in similar financial situations, yeah, but now awezi enda to the extent of maybe even paying for her bill. Like ni mimi nitave kucater for everything, yeah. And then nimekuwa in some relationships whereby pia, as in, the lady will never like maybe kutoa hata shilingi moja eti sijui this and this, like mi hata asinipe, like afanye something, yeah. But now unapata most of the time it's me like providing for everything. Mi hata sina issue.
Na maybe sasa pia uko na struggles zako.
Yeah. And actually unajua hiyo ndio hata niko na mindset yenye dem hawezi nifanyia kitu, so unapata hata kama hujaniuliza, I'll just go out of my way nifanye, like sitataka like unifanyie kitu.
But unajua, I believe in it's you don't really, if you are my husband, you are my boyfriend, you really don't have to come to me uniambie I need this.
Aha. Yep. Yeah.
If you are actually somebody close to me, I should see your struggles.
Yeah. Yeah.
Usi lazima uniambie, I should see your struggles.
Utajua. Yes. Yes.
Ama maybe at least kama kuna vitu mob unanifanyianga once in a while, pia mi nakufanyia surprise zile za like let me tell you, like my hubby hajai miss birthday yangu.
For sure. Oh.
Never ever. Na actually he is the first person who ever did me a birthday. Mi sikuwahi fanyiwa nikigrow up.
Wow. Mm-hmm.
Actually nilikuja kufanyiwa na my dad, who God knows penye yako.
Mm-hmm.
And
Mm-hmm. Story for another episode.
yeah, hiyo ni story. Namwambia mimi story yangu sitakuja.
Aha. Upigie watu watatu. Aha.
So I never did him a birthday.
Okay.
But he used Valentine's birthday.
Uh-huh.
Yani ni mtu mwenye as much as ni mtu mwenye anakuanga tu hapo.
Major event.
Anakuanga tu hapo. But kuna vitu hawezi sahau.
Yeah. Okay.
Unaona?
Okay.
Kuna vitu hawezi akasahau. As much as huku katikati unaweza mwambia, si tufanye hivi, I ignore.
Oh,
But hizo occasions he will never forget.
anakumbuka.
Na pia birthday ya watoi wake he will never forget.
That's amazing.
So by the way, nilimfanyia I think a year ago ama 2 years ago ndio, ama 2 years to 3 years back ndo nilianza kumfanyia birthday, and I was the first person to ever do him a birthday.
Mm-hmm. Aha.
And yeye aja, yani he's always the one giving.
Mm-hmm.
Akwangi kwa there is, yani si mtu anaua ana receive.
Receiving end. Mm.
Yeye huwa ana give. So nika feel it's okay to also mi nimfanyie birthday, nimkumbuke Father's Day, nimkumbuke Father's Day, at least Valentine nini.
Mm-hmm. Hamna anniversary.
I know. Huh?
Hamna anniversary.
Hata sijui alinikuta lini. Alinikuta. Ah, sijui tulipatana lini. By the tungefanya tena.
Hamja.
Forward. When I go, I go.
Hebu tuite wedding maze to match bana.
Hizi zinaitwangwaje?
It's high time nimepata suti mpya.
Huh?
Tuite wedding to match.
Okay.
Hamtaki kutufungulia njia. Zinaitwa nini ati?
Hakuna haja, hakuna haja.
Eh? Eh.
Aki hizi wedding. Hakuna haja to spend millions za saa zingine hata za kuchangwa only for us to be kuja hapa tupigana na sufuria kama wenye walikutana jana.
Yeah. Eh. Yeah.
Like me those things annoy me. Ni by this siwezi changia mtu wedding.
Fundi wa mitambo.
Me because like excuse me, penye mlikatiana sikuwa.
Mhm.
Let me do it willingly. But usinipopie manini, ma WhatsApp group, usinipo juu mi sitatoa anything.
Sianze sijui kuwekwa WhatsApp group. By the way, I also hate such things.
Yani unaamka asubuhi uko kwa ma groups, but ukiwatumia link yako hawa subscribe. Idiots.
I know, I know.
Eh.
Mi hata naonanga tu
Ai, no, me no. Ati tukuchangie. If you want to do a wedding, it's because you are able to.
Yeah, fanya wedding.
Toa pesa kwa mfuko, fanya wedding. Kwa sababu ni sufuria yako ndo mtapigana nayo.
Hivyo tu.
Ehe. Si mtaomba jirani sufuria. It is the two of you will kill each other in that house.
Eh, in short, tunataka mtufanyie nini mazee too much bana.
So ai.
Ndio at least hata mimi huko ndo naweza pata nini.
Watoto wangu ndo watakuwa flower girls, bado nazaa.
Yes, yes. So
Nani ameuliza swali?
mimi nilikuuliza hata sijui ulifika.
Ilikuwa swali gani?
Ni wewe hata uliniuliza, si ndio? Uliniuliza if I were a lady like hata tumefika kwa marriage, tulipita aje hadi yeah.
Oh. Oh, eh. Sasa niulize. Eh. Anyway, it means it's interesting.
Yeah, I think nilishajibu, si ndio?
Uh-huh. Eh, ulishajibu. Ulikuwa umejibu.
Nilishasema sitakuwa dependent.
Mm.
Ah, at least nijipatie mavitu zangu nini.
Mhm.
Yeah. So anyway. If you to like travel, no, yeah, hata ibambi.
Mhm. Mhm.
Mi nataka nitafute ka kitu nikumalize.
Ai. You know they finish me. Eh. Uh-huh.
Okay. Kwa parenting 101, eh? Acha nikurudisha hapo juu sina swali nini fancy.
Mhm. Mm. Mm.
Like among your kids, who do you fancy the most?
Mhm. As in favorite.
Do you have favorites?
I don't have a favorite.
All.
I love all my kids the same.
Mm-hmm.
But kila mtu ako na character yake different. Like watoto wangu hata kama ni twins, kila mtu ako na ako kakitu kenye. Like I have a daughter among the twins.
Uh-huh.
Siwezi sema ni nani because these kids, they'll come for me.
Mm-hmm. Okay.
So one of them ni mtu unapata ako na hiyo nitasemaje, unaweza mtuma,
Si tukupe kiti hapa.
unaweza mtuma, unaweza mwambia nifanyie kitu fulani, enda unizimie jiko.
Hmm? Okay.
Na kuna mwingine ukimwambia Ako like anaanza kuangalia how many times umemtuma during the day.
Mtu, oh.
Sasa kila saa, unajua, so they are different. Alafu sasa unapata huyu mwenye anasema sasa kila saa there's some things atafanya yenye huyu mwingine hatafanya. So kila mtu ako na, nitasemaje, ako na character yake yenye inani favor when it comes, because mi sina mtu ananisaidia kwa nyumba, so sometimes I'm sending yeah, wanasaidia.
Yeah, unaweza saidia.
Actually they are doing a great job.
Yeah, that's nice.
Yeah.
Before hata nisahau, acha nikuulize ingine before niulize. Juu tena nataka kuembarrass.
Don't embarrass me.
Mbele ya body.
Okay.
Is marriage life boring? How boring is it ama how good is it?
Marriage life. Marriage life. We mtu wangu. Ndaza sema tu, eh? Marriage is hard work. Yani ni job unafaa tu ulipe mwisho wa mwezi because it's hard kuishi na mtu ama kutolerate mtu mwenye hukulelewa na yeye.
Yeah. Okay.
Like nitasemaje, the values that your parents taught you are not the same values alifunzwa.
Okay.
Yes, ni the same values because you are taught to respect other people, to do yani, but so unapata the way parent wangu ataiteach si venye parent ya mwingine ya hazi yako atakuwa taught. Parents wake watamteach differently, the same thing but in a different way, na mimi pia nitafunzwa hivyo in a different way. So hapa tunakutana
So at the end of it, it's a marriage of different cultures.
different cultures. Like mimi, first of all, kabla niende, aki usioe mtu lugha ingine na ujui hiyo lugha. Chi! Because hey,
Na unajua weirdly, actually I've never dated a Kisii. Like, oh, by then nimai, lakini hatukwenda serious.
mimi aki hata nisimamishe.
Like, wenye maybe tumeenda serious, mwenye, acha niseme mwenye ndio usianze kuuliza ni wangapi.
I see, so you know me.
Wajaka, Wakikuyu.
Eh, your body count?
Ah, kama nitajibu utajibu.
Eh, ndo niachwe. Ndo niachwe.
Sawa, so usiulize kama usiulize kitu uko ready.
Unajua, first of all, mimi personally sijai date a Kisii.
Yeah. Yeah.
Hata siwezi imagine akinisimamisha because nitacheka, niache nacheka because I don't know kwenye tunapelekana.
Mnaongeleshana aje kwanza tu?
Eh?
Mnaweza kukataa aje Kisii?
Not really Kikisii, not really ati ananikatia ni Kikisii.
Aye baba.
For the simple fact that ni Mkisii.
Yeah. Ah.
Hata akikuja na English, mtu wangu haiwork.
Kwani what is it with ni nini uko nayo ya Wakisii wenye hawezi
Sijui. Mi siwezi sema ati kuna kitu because sijai date mmoja.
Okay.
So siwezi sema ati ni pinpoint niseme because of 1 2 3.
Mademu wengi wanapenda Wakisii.
Acha nikwambie kitu moja. There's one thing nimelearn in Kenya that kama bwanako ni Mkisii, Na nakuhanya na Mkamba, beba vitu zako enda home because the game is over.
Yeah.
The game just ended. Like umeachwa because nimesikia huko Kisii Wakamba wamejaa huko, wameona greens, highlands people.
Umeachwa. Mbona? Ni reason inaweza kuwa gani?
Hiyo tatafuta Mkamba.
Yeah.
But for me yenye Mkisii no, I've never had one. Hata kunikatia yes, but ati sasa to date no, iwezekani.
Haiwezekani. Oi.
Yeah. Huko umeniuliza nini? Na nimeshasahau.
Hata ushasahau. Marriage life, how boring is it? How good is it? I think ushajibu sana.
I think marriage life inakuwa enjoyable for the first like few years.
Few. Toka hapo ni kutoleratiana tu.
Toka hapo bora uhai na unaishi tu, we are living, we are breathing.
Na mfeel like kuna need ya kutafuta vitu zenye za kumaintain hiyo nini, like hiyo vibe, like iendelee, like that fire continues burning.
Unajua, acha nikwambie, which fire? You come burn you.
Yeah.
Hey, the thing is, unajua marriage ni ya watu wawili. Mi naweza kuwa nimekaa hapa na imagine venye tafanya kitu fulani, keep the fire burning.
Yeah.
Maybe that's not what your partner is thinking about. So where you will burn yourself to death when the other person hayuko hapo, Unajua? So I feel like it reaches a point where it boils down to the kids.
Okay.
Sasa tuko na watoi, tule mi sasa, yeah, yani ni kitu ina make house inakuwa lively.
Ndio tu source of joy.
I'm not saying it's that people don't have kids because of maybe medically they're not okay, but mi najua tu saa zingine kids wanapewa na Mungu.
Okay. Mm-hmm.
It's not even about medical and nini nini, because I believe if you cannot give birth, you can always adopt.
Mm-hmm.
By the way, mimi I'm for adopting, and I always tell myself one day I will, for sure.
Oh.
And si feel kuadopt kuleta mtoi kwa nyumba, it's advisable because my mom's friend aliadopt mtoto and that child has taken that woman through hell.
Hmm.
So mi na feel ni adopt akae pale penye yako, but she's under me ama he is under me.
Oh, like kumsaidia.
School fees, nini, whatever he needs, holidays anakuja hapa anatembea nini nini, but not really living.
Uh-huh.
Juu sitaki nilete mtu akuwe kikwazo kwa watoto wangu wengine. Ikuwe ni kaissue kengine kenye unaangalia hivi unasema, "I didn't have to do this, but look where it has landed me."
Si muni adopt.
Eh? Eh? Uko na meno ngapi? 32.
Sijafika 32 bado. Niko na 28.
Eh, uko? Eh.
Mm.
Hata mi niko na 10. I have not reached up.
Yeah.
Aha.
Ah, ah, ni wewe, ni wewe.
Umo, ni mimi.
Ah, ah, ni wewe unaniuliza.
Where do you see yourself in 5 years?
Kwanza mbili. In 5 years.
Mm.
Aha, that's actually a question kila siku nikiamka ama nikienda kulala, I have to ponder on it.
Mm-hmm.
'Cause yeah, in 5 years time, mi nataka niwe like I'm in a position yenye I'm not lacking anything.
Mm. Mm. Mm-hmm.
If I'm lacking anything, it's just more money.
Mm-hmm.
You have more money, but you're lacking more money and you want to make more.
Ooh, okay. You need more. You want to be Elon Musk. Call yourself Elon Musk in 5 years.
I wanna be Elon Musk Pro Max, yeah.
Eh.
Yeah, so in these 5 years, in the next like 5 years, I'll do anything and everything to make sure that is possible.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, because vile nilisema tukianza, yeah, I'm a work in progress.
Yeah, tuseme you are in the working process. Yani hapa ni hard work, but in 5 years you want to see the result of what you've been doing.
Yes, perfectly. Because no wonder mi naweza jieka tu kila pali. Sahii I'm a doctor by profession, lakini right now I'm behind the lenses.
Ooh. Look at a housewife interrogating a doctor.
Yeah, we are not interrogating each other.
Hey.
So anyway, so I'll do anything, yeah.
Hey. Mm-hmm.
So far at least hata niko na kampuni kamoja nataka kuziongeza ongeza ni penetrate kwa medical field in terms of ventures, nini, business ventures.
Mm. Mm.
Yeah, so in 5 years niwe niko very stable. That's it.
And we pray that happens. God, from our mouth to our ati?
Thank you and amen
From our mouth to your ears.
to your ears and back to our lives.
Please do it for him. Yes.
Yes, amen.
So, sir, what do you look for in girls when you're dating?
Uh-huh.
What to drop your comments.
Mi siwezi danganya.
This person is about to bring to give you those.
Siwezi danganya, you have to be cute. As in hata hii nini mnajichocha eti sijui go for intellect and everything.
Nilikuwa nacheka mimi ni mcute.
You're taken, man. You're taken.
Aha.
So yeah, you have to be cute.
Mhm.
That's actually one.
Mhm.
Because hizi zingine hata emotionally, like you're intelligent all through, hiyo itakuja.
Mhm.
Okay, obviously it's like I'm looking for a package.
Acha nikuulize, unaweza pata fala akuja kwa intelligent?
Ndio maana nakwambia it's not that ati itakuja.
Eh. Mm.
Acha niseme, okay, acha nijibu vizuri.
Mm. Mm.
Nasema it's like a package. It's like expect, yeah, expect a package.
Beauty with brains. Mhm.
So si ati sijui beauty ikuje before this, like ikuje before intelligence, ama intelligence ikuje before beauty. Like if we are getting to meet, let me see all those in one person, yeah.
Mm. Oh, yani let me but huwezi niona intelligent by you just looking at me.
No, see, tuta interact now, see, tuta interact now and then I'll know where to place you, 'cause kuna watu, kuna madem tunapatana.
But unaweza ona usupu. Unaweza Allah, where have you placed me?
Hey, imestop, acha nikam. So, Sasa mkikaa na mtu, si unaona vile tumeketi na wewe ama vile at least tumewaki na wewe, I can place you somewhere, like in terms of intelligence, in terms of social aspect, in terms of everything, yeah? Kuna pali nimekuweka. Sitakwambia ni wapi. But at least uko
No, don't sugarcoat it oh.
semi ni wapi. I'm not sugarcoating. So anyway, vile tumeenda out maybe on a date with a lady, nitajua huyu, as in hata conversation, kuhold a conversation, maybe like mna hold conversation vitu tu za ujinga, like ukijaribu kuweka ka kitu fulani kenye ni kutest maybe intelligence yake in some way, unapata tu ako like tena anarudi, anataka tu turudi kwa zile maujinga. So like hapa tu utajua, ah, huyu unaweza kuwa best friend msee.
Intelligence no. Oh,
Like toka hapo utakuwa umejua like ana hiyo.
na hata atakuwa na habari unamrate.
Yeah, mi by the way siwezi kuambia na kurate ama nimekurate nini. Vile tu tuna interact na wewe ndo maybe utajua. 'Cause mimi personally niko na ujinga mingi pia, like mi naweza entertain, like I think I'm all around. Kuna watu tunakwanga tumepatana, vitu tunaongea like it's just serious stuff, serious stuff, maybe business stuff, business stuff. Na we don't entertain other kinds of shit. And then kuna watu tunapatana, maana hata huwezi jua huyu maybe ni huyu ni engineer ama ni professor ama huyu ni nini, like tunaongea tu. By the way, kwanza mi most of my friends wako ni watu like wamenishinda age kwa umbali sana, because vile growing up, like mi hata nilikuwa natengeneza urafiki na walimu wangu, like watu wakubwa kuniliko, nacheki. So sometimes hata hao wakubwa tuko in a meeting, we are just talking about silly stuff. Yeah, so in a dependent way, I think nimekujibu intelligence, beauty na nini tena. Aha, actually kwanza kuna hii kitu mi huambia nini any lady ama msee ananiuliza like as in mbona maybe eti nina feel kumlike or something like that, ku have a conversation like that, that's actually, as in that is what that makes me feel kana niko na hizo feelings za mapenzi ama nini towards a lady, 'cause ile kama I think kuna one of my exes, one of
Amesa
tulikuwa tunaongea, tunge spend the entire night, like tungeongea the entire time.
kwa phone ama one on one?
No, physically one on one. I actually love one on one conversations better than maybe hata kwa phone. Mi phone etiquette nayo sinanga vile, but ila tukiwa one on one, kwa huyu dem tulikuwa tunaongea, maybe amekuja kunitembelea ama tumeenda ku hang out nini, tunaweza ongea the entire time, like hatukosi kitu cha kuongea. Unajua baadaye hata najiuliza, mi initially nilikuwa msee reserved, najua like siongeangi sana, sijui nini, but now mna end up conversation mnakuwa nazo, like mnaanzia silly stuff, mnaingia serious stuff, emotional stuff, all like mnajipata tu mmespend an entire time talking, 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 hata kesho ni class ama nini, but hamjalala.
Okay.
So that works for me
Okay. What will you nitasema unaweza ni define aje as a person? Wacha mother, a person general, mtu tu Linda.
as a person. Linda, siwezi danganya eti nilikuwa nimefikiria
Ah, hiyo si kitu ya kufikiria ati.
kukudefine as a person. So far where I can say, na vile nimekuona vile maybe una handle some situations zenye nimekuwa nikicheki, you're caring. I can define you as a caring person, 'cause kumbuka ka kuna hii video yenye tulifanya, Kuna this lady mwenye alikuwa amepoteza mtoi wake. You vile watu ulikiniambia you have to reach out to her, and then now you are like utaki umtumie like for sijui fame ama kupata views nini, ni umtumie like mkwe na yeye ashare story yake, lakini pia umuonyeshe like unaweza mprovidea ka kitu fulani, juu huwezi mmalizia hiyo pain, but at least anaweza feel better, like ako loved out here, yeah? So vile ulihandle hiyo kama hiyo situation, to me you caring, cause hata unini ulimprovidea hata keki yenye hata tu kuiweka kwa hiyo video, si ndio?
Tulieka, I think iko.
Oh, nilishow tu nini some bit, lakini hata we didn't even concentrate on such an aspect, but yeah, caring person.
Kidogo tu.
And then okay, umekula maisha, that I can see,
Okay, what makes you see?
cause vile unaongeanga kuna hizi videos za lifestyle unafanyanga, and then vile unaongea with emotions, mpaka kuna ingine hata uli storm out. Yeah, like inaonyesha you've gone through a lot. Maybe you are an embodiment of all pain, heart and okay, that I think that is what I could see from those encounters, like umekula maisha in terms of pain and heart. Yes.
Ni mimi nauliza ama wewe?
Hata we ndio uko na list, we ni exhaust list.
Okay, who's your role model?
Exhaust list, role model. Those shenanigans mi sinanga, sijui kama uko na nini.
Eh, me but this, mi sina.
I don't, oh, hauna role model cause hata yes, by the okay, or if I can answer that, forget nimemention here.
Me, I just want to work on myself.
Kama kuna mtu role model kwangu, it's me, you know? Like that is why every day I wake up trying to like striving to be a better version of me, so that nikikuja kujiangalia like later on I can see this image yenye nilikuwa nayo nime create.
A better of you. The changes, because you know the strides you've made.
Yes, so me actually sina any other role model huku nje.
Okay, how many kids do you want to have?
Two.
Two.
Two or four. Okay, two.
Yeah.
Actually in all aspects too. Juu nipate ndio nasema nipate, unaona ni two ama four, but two meaning nikipata two sets of twins, those are four.
So ukizaa twins, you are done.
That's perfect. Nikipata two kids, one a lady, one a boy. I'm sorted.
And do you have your aspect here? You have to have a son, you have to have any those people who
No, no. Kwanza napenda tutoi tudem. Na sound ka Eric Omondi hapa.
they are sweet. Wait until they reach a certain age hapa. It's no easy.
Ndio utaanza kuteseka akili.
They are sweet when you're making them buns. Huh?
Yes.
Asijui you are doing hatunabai nguo ya Cinderella, my friend. Wait until they tell you, si hatuvangi siku hizi.
Later on.
Sisi siku hizi tunavaa hii.
Easy, eh?
Mama nibaie boob top.
Eish.
Ukishinda kenye navalishwa boob top, mapera.
Yeah.
Boob top. Ah, what else?
Yeah, but again, siwezi mind cause hiyo itakuwa yani a decision yenye iko entirely on me, cause nikipata dem like anapenda pia watu hii nini, we can have as many as we want, as in so long as tunaweza wa manage.
Well, mimi, do you consider me a person napenda watoto ama in terms of kuzaa wengi, not kupenda watoto, kupenda kuna kupenda watoto hata wajirani, but kuzaa.
Yeah. We mwenye nilipost nini picha ya kwa status ya matwins fulani kwa amefanya shoot and then nimeshapata baby fever. Kwa si hiyo nishajua tu unapenda watu hii. Yes, and which is good actually, which is good so long as you can provide for all of them.
Anya mi napenda watoi. Yeah.
Yeah. And equally wakwetu wa grow up wakiwa wametosheka.
And wakiwa okay.
Yes.
Okay, that's all we had for you guys today. I hope you liked this video and don't forget to subscribe. Don't forget to share.
Don't skip the ads.
Yes, bye guys.
Ni wase. Hata unajua na act too modest. Alisha kama monetize lakini ampatii nini.
Munipatie nini?
Hebu watch videos muongezee ads.
Eh? Nijifunze kuipaka makeup.
Na yeye anze
Eh? By the way, unapenda mademu wako na makeup ama wenye hawana?
Azi Mi napenda kienyeji bana.
Ah, niko market.
Team Natural.